Mkuje tuongee mambo ya uchumi ya Kenya.
Na mabalozi wa amani katika kaunti za Turkana na Pokot Magharibi wamekutana kwenye mkutano wa amani uliofanyika kwenye eneo la Kainuk, Turkana Kusini. Kwenye mkutano huo, mabalozi hao wamefanya maombi na kujadili njia mwafaka ya kudumisha amani miongoni mwa jamii za Pokot na Turkana na jamii zingine zinazoishi kwenye kaunti hizo mbili. Mkutano huo umeandaliwa na shirika la Restoration Harvest Mission International kwa ushirikiano na Walk for Peace Initiative. Na mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wakiongozwa na balozi wa amani Daktari Malcolm Lochodo, mabalozi hao baada ya mkutano na jamii za Pokot na Turkana wamekubaliana kukumbatia amani na kukomesha wizi wa mifugo sehemu hiyo.
Na tumeambia makundi yote mawili, Waturkana na Wapokot, barabara isikuwe na bunduki. Bunduki ni ya serikali, tuachie serikali ichukue hatua ya kuwa na bunduki yake, kwa sababu hao ndio walinda usalama. Sisi tukiwa kwenye barabara hizi tunajua ya kwamba kuna serikali ambaye inalinda masilahi yetu.
Vile tumekubaliana kama jamii kuwa na amani, sasa pia tunahitaji kunyosheana mikono na walinda usalama, ili tunapowaona tunaona ndugu zetu, wakituona wasituone wahalifu, kwa sababu tumeamua kuweka shida zetu chini na kukubali kwa wananchi wema wa taifa la Kenya.
Zaidi, jamii hizo zimesisitiza wito wa mahusiano mema baina yao na maafisa wa usalama.
Raia hawa wanaomba serikali tukufu kwamba waweze kuwapatanishwa pamoja na askari, ili askari watakapoona wajue kwamba wao wanalisha ng'ombe yao na ng'ombe haina hatia yoyote kwenye barabara.
Wakiongozwa na Diana Rotich ambaye ni mwanzilishi wa shirika la Kepako, vijana hao wameahidi kutokubali kutumiwa ili kufuruga amani, badala yake kuwa chombo cha kueneza amani.
Tumesema tumekataa kutumika, tumekataa maneno ya kupigana kati yetu na majamii zetu, kwa kuwa sisi ni moja. Hata siku ya leo mimi nikifa, bado Mpokot na Mturukana watakuwa majirani. Kwa hivyo sisi vijana lazima tukuje tusemezane na vijana wenzetu kutoka maeneo ya Turkana, Baringo na hata Elgeyo Marakwet, tuhubiri neno moja ambayo ni amani.
Suala kuhusu umoja wa taifa, wamewarai Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa Azimio Raila Odinga kufanya mazungumzo kwa manufaa ya wananchi.
Nataka pia kuambia mzee wetu Raila Amolo Odinga kuwa chukua nafasi ya kuweza kukaa na Ruto, na Samoei Ruto, kwa sababu mnapopigana sisi wana Kenya tunaumia. Hatuoni mwelekeo tutaelekea wapi. Tunaomba amani. Na sisi tukiwa Waturkana tukaona, sio kusema hatupendi Raila, sio kusema hatupendi Ruto. Tulijiangalia sisi wenyewe tukiwa Waturkana, tukaona kaunti yetu inaumia.
Mke wa gavana wa Turkana Lilian Ekamais amekuwa mmoja wa wale wanaojitolea kuhakikisha wanaopiga jeki wanaokumbatia amani kupitia mikutano kama hii inayoongozwa na mashirika ya Restoration Harvest Mission International na Walk for Peace Initiative. Mike Ekutan, KTN News, Kainuk, Turkana Kusini.
Na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hivi karibuni aliwaita wahariri